Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi ninayo furaha kubwa kabisa kukualika leo katika tafakari ya neno la Mungu. Leo ninapokuletea tafakari hii ya Dominika ya 11 ya mwaka A wa Kanisa. Na ujumbe wetu leo katika Dominika hii unasema, kwa nini wewe? Kwa nini wewe? Au ungejiuliza kama wewe ni binafsi, ungejiuliza kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Ninafikiri kuna jambo moja ambalo karibu kila mtu huwa anajiuliza, hasa anapokutana na hali ngumu kwenye maisha. Unajiuliza, kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Kwa mfano, mtu anapopoteza kazi, anajiuliza kwa nini mimi? Mtu anapopata labda changamoto ya afya, ugonjwa, anajiuliza kwa nini mimi? Mtu anapopitia labda maumivu magumu ya kifamilia au changamoto kubwa za kifamilia, mtu anajiuliza kwa nini mimi? Au wakati mwingine mtu anaposhindwa kwenye jambo fulani, inawezekana labda ni kwenye mtihani, matokeo yamekuja mabaya, anajiuliza kwa nini mimi? Au ni biashara imekwenda tofauti na ulivyotarajia, unajiuliza kwa nini mimi? Lakini ndugu zangu, leo neno la Mungu linatualika kuuliza swali tofauti kabisa. Badala ya kujiuliza kwa nini mimi ninapitia haya, Mungu anataka tujiulize kwa nini Mungu amenichagua mimi. Badala ya kujiuliza kwa nini mimi napitia haya, Mungu anataka leo tubadilishe swali. Tujiulize kwa nini Mungu amenichagua mimi? Kwa nini mimi? Kwa nini Mungu amenipa mimi maisha haya? Kwa nini Mungu ameniweka kwenye familia hii? Kwa nini Mungu amenikutanisha na huyu? Kwa nini Mungu amenipa vipaji nilivyo navyo? Kwa nini Mungu amenipa nafasi nilionayo? Kwa nini wewe? Hilo ndilo swali, kwa nini wewe? Unajua, mara nyingi ndugu zangu, huwa tunafikiri kwamba kuwa sisi tupo hapa duniani kwa ajili yetu sisi wenyewe. Huwa tunafikiri hivyo. Lakini masomo ya leo ndugu zangu yanatukumbusha na yanatufundisha kwamba hakuna mtu ambaye Mungu amemuumba bila kusudi. Hakuna mtu ambaye Mungu amemchagua kwa bahati mbaya. Huyo mtu hayupo. Na leo ninatamani ndugu zangu tujifunze mambo matatu ya muhimu sana. Mambo matatu ya muhimu sana. Jambo la kwanza ambalo natamani tujifunze leo ni kwamba Mungu hakukuchagua kwa ajili yako mwenyewe. Naomba ukumbuke hilo. Mungu hakukuchagua kwa ajili yako mwenyewe. Katika somo la kwanza tunalolisikia kutoka kitabu cha Kutoka, ile sura ya 19 mstari wa 2 mpaka mstari wa 6. Waisraeli wamefika katika mlima Sinai baada ya kutoka utumwani Misri. Ni safari ambayo haikuwa rahisi kabisa. Wamepitia hofu, wamepitia njaa, wamepitia kiu, wamepitia mashaka mengi sana. Lakini katika hayo yote Mungu bado alikuwa pamoja nao. Na sasa Mungu anawaambia jambo zito. Anawaambia, ninyi mtakuwa mali yangu pekee kuliko mataifa mengine yote. Ninyi mtakuwa mali yangu. Unajua, unaposikia maneno haya, unaweza au tunaweza tukafikiri kwamba Mungu alikuwa anawapendelea Waisraeli kuliko mataifa mengine. Lakini sivyo kweli, sio kweli. Mungu hakuwachagua kwa sababu walikuwa bora kuliko wengine. Wala Mungu hakuwachagua kwa sababu walikuwa wengi kuliko wengine. Wala Mungu hakuwachagua kwa sababu labda walikuwa ni watakatifu kuliko wengine. Hapana. Mungu aliwachagua ili kupitia wao mataifa mengine yamjue Mungu. Mungu aliwachagua ili kupitia wao dunia imjue Mungu. Kwa hiyo walichaguliwa kwa ajili ya utume. Walichaguliwa kwa ajili ya huduma. Walichaguliwa kwa ajili ya wengine. Na hapo ndipo ndugu zangu tunapopata fundisho hili muhimu sana. Unajua, mara nyingi sana tunaweza tukafurahia baraka za Mungu, lakini tukasahau kusudi la hizo baraka za Mungu. Unaweza ukafurahia elimu ulionayo. Unaweza kufikiria afya njema ulionayo, ukaifurahia kweli afya njema ulionayo. Unaweza kufurahia kazi nzuri ulionayo. Unaweza kufurahia biashara kubwa ulionayo. Unaweza kufurahia nafasi unazozipata.
Lakini mara chache sana tunajiuliza kwamba Mungu amenipa haya yote kwa ajili ya nani? Mungu amenipa haya yote kwa ajili ya nini? Kwa sababu kila zawadi kutoka kwa Mungu huwa inaambatana na wajibu. Kumbuka hilo. Kila jambo au kila kitu Mungu anachokupa, kila zawadi inayotoka kwa Mungu kuja kwako inaambatana na wajibu, ina lebo ya wajibu. Kwa mfano, ukibarikiwa kwa mali, kwenye mali, umeitwa kuwasaidia wengine. Ukibarikiwa kwa elimu, umeitwa kuwa mwanga kwa wengine. Ukibarikiwa kwa imani, ukawa na imani nzuri, umeitwa kuwaongoza wengine kwa Mungu. Unapobarikiwa na muda, ukawa na muda wa kutosha, ujue kwamba umeitwa kwa ajili ya wengine, kwa ajili ya kuwasaidia wengine. Sasa tatizo letu sisi Wakristo wengi siku hizi sio kwamba hawajabarikiwa au sio kwamba hatubarikiwi, lakini tatizo ni kwamba tunataka baraka bila utume. Tunataka kuchaguliwa, lakini hatutaki kutumwa. Tunataka kupokea, lakini hatutaki kutoa. Hiyo ndio changamoto tulionayo. Sasa leo Mungu anatukumbusha kwamba nilikuchagua si kwa ajili yako peke yako, lakini nilikuchagua kwa ajili ya wengine. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, ndugu zangu, Yesu anaona kile ambacho wengine hatuoni. Yesu anaona kile ambacho wengine hawaoni. Unajua, katika Injili ya leo kutoka Injili ya Mathayo ile sura ya 9 mstari wa 36 mpaka sura ya 10 mstari wa 8. Injili hii inaanza na maneno mazito sana. Yesu anawaona makutano, alafu anawahurumia kwa sababu wamechoka na wametawanyika kama vile kondoo wasiokuwa na mchungaji. Sasa jambo nalotaka ulione hapa ambalo nimejiuliza ni hili kwamba Yesu bila shaka hakuwa wa kwanza au hakuwa yeye peke yake tu kuwaona hawa watu. Hakuwaona hawa watu peke yake. Bila shaka kuna watu wengi ambao waliwaona hawa watu kwamba wakiwa wamechoka, wana njaa, wametawanyika, ni kama vile kondoo asiokuwa na mchungaji. Kuna watu wengine waliwaona pia. Mafarisayo waliwaona hawa watu pia. Waandishi wa sheria waliwaona hawa watu pia. Waliwaona. Wale viongozi wale wa Kiyahudi waliwaona hawa watu. Lakini Yesu aliwaona tofauti. Kwa hiyo wote waliwaona, lakini Yesu alipowatazama aliwaona tofauti. Wakati wengine waliona umati wa watu, Yesu aliona majeraha yao. Wakati wengine waliona tu nyuso zao, Yesu aliona machozi yao yaliyokuwa ndani ya mioyo yao. Yesu aliona. Wakati wengine waliona tu watu wa kawaida, watu wa kawaida, Yesu aliona watoto wa Mungu waliokuwa wanateseka. Ndugu zangu, katika dunia hii ya leo tunaishi kwenye dunia ambayo imejaa watu waliovunjika moyo. Tunaishi kwenye dunia ambayo imejaa watu waliokata tamaa, hata kama hawaonyeshi, hata kama wanajitutumua namna gani. Kuna watu ambao wanacheka lakini ndani wanalia. Kuna watu ambao wanaonekana kwa nje wana furaha sana, lakini ndani Bwana wana majeraha makubwa ajabu. Kuna watu inawezekana wanatabasamu, lakini mioyo yao imejaa hofu ajabu. Kuna watu wanaweza kuonekana wana nguvu sana, wana nguvu, wana misuli mikubwa, wana nguvu, lakini kwa kweli wamechoka sana, wamechoka sana. Na mara nyingi ndugu zangu, sisi pia tunakuwa kama vile wale watu waliokuwa karibu na Yesu. Tunakuwa kama wale watu waliokuwa karibu na Yesu, kwamba tunawaona watu lakini hatuyaoni maumivu yao. Tunawasalimia watu lakini hatuwasikilizi. Tunapita karibu nao kwa mfano, lakini hatuguswi na hali zao. Sasa leo Yesu anatufundisha kwamba moyo wa Kikristo ni moyo ambao unajifunza kuona zaidi ya kile ambacho macho yanaona. Kama wewe ni Mkristo, lazima uweze kuona zaidi ya upeo wa macho yako. Maanake ni moyo unaojifunza kuguswa na mateso ya wengine. Huo ndio moyo wa Kikristo. Ni moyo ambao unajifunza Unajifunza kuuliza swali kwamba hivi ni nani aliye karibu yangu ambaye anaumia? Moyo wa Kikristo ni moyo ambao unajiuliza swali, unauliza swali, hivi ni nani aliye karibu yangu ambaye anahitaji kutiwa moyo? Ni nani aliye karibu yangu ambaye anahitaji kusikilizwa? Ni nani aliye karibu yangu ambaye anahitaji hata smile yangu tu? Kwa sababu kabla Yesu hajawatuma wanafunzi wake, kwanza aliwaonyesha jinsi ya kuwa na huruma. Kabla hajawatuma wanafunzi wake, aliwaonyesha nini maana ya kuhurumia watu na namna ya kuhurumia watu. Kwa hiyo kwa Yesu utume unaanza na huruma. Utumishi unaanza na huruma. Kwa Yesu huduma inaanza na moyo unaoguswa na maisha ya wengine. Huwezi kusema unafanya huduma lakini huguswi na maisha ya wengine. Na ngoja twende jambo la tatu. Jambo la tatu, Yesu anatufanya kwamba mimi na wewe kuwa jibu lake. Yesu anatuita na anatufanya mimi na wewe kuwa jibu, kuwa jibu, kuwa solution, kuwa solution. Unajua, baada ya Yesu kuona mateso ya watu, Yesu alisema nini? Alisema mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Alafu kisha akawaita wanafunzi wake na kuwatuma. Sasa hapa kuna jambo lazima tujifunze hapa, kwamba Yesu hakubaki tu kuhurumia wale watu, wala Yesu hakubaki tu kuzungumzia shida yao. Unajua kuna watu wanajua kuongelea shida za watu, lakini hawajui kunyoosha mkono kusaidia. Yesu aliwatuma wanafunzi wake kwenda kufanya jambo. Alipoona mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache, aliact, alitoa solution, aliwatuma wanafunzi wake kwenda kufanya jambo. Aliwatuma kwenda kufanya jambo. Na hapo ndugu zangu, ndipo ujumbe wa homilia hii unapata maana kwamba kwa nini wewe? Kwa nini wewe? Kwa sababu Mungu anataka kukutumia. Unajua ndugu zangu, mara nyingi sana tunamwomba Mungu awasaidie watu wanaoteseka, lakini Mungu anasema kwa nini sio wewe? Kwa nini wewe usiwasaidie? Kwa nini usifanye kitu hata kama ni kidogo? Tunamwomba Mungu alete mwanga, aangazie vijana, lakini Mungu anasema kwa nini sio wewe? Kwa nini usifanye kitu? Kwa nini usianze kidogo? Tunamwomba Mungu labda awafariji moyo watu, lakini Mungu anasema kwa nini sio wewe? Kwa nini sio wewe? Kwa nini usianze wewe? Kwa nini sio wewe? Tunamwomba Mungu abadilishe hii dunia, lakini Mungu anasema kwa nini sio wewe? Nataka kuanza na wewe. Kwa nini sio wewe? Ndugu zangu, unajua historia ya kanisa imebadilishwa na watu ambao walikubali kusema ndio kwa Mungu. Historia ya Ukristo imebadilishwa na watu ambao walikubali kusema ndio kwa Mungu. Walikubali kutumwa, wakaenda kutumika. Unajua Mungu hakuhitaji watu wakamilifu. Mungu alihitaji watu waliokuwa tayari. Hata ukitazama mitume, mitume hawakuwa wakamilifu bwana, lakini mitume sifa yao kubwa ni kwamba walikuwa tayari kutumwa. Walikuwa tayari kutumwa. Ndio maana walibadilisha dunia. Inawezekana leo ndugu zangu kuna mtu anasubiri neno lako. Inawezekana leo ndugu zangu kuna mwingine anasubiri tu msaada wako hata kama ni mdogo kiasi gani. Inawezekana leo kuna mtu anasubiri sala yako, umuombee, umuombee tu. Anasubiri umuombee. Umuombee misa takatifu. Kuna mwingine leo anasubiri hata ushuhuda wako tu. Sasa kuna watu wengi sana ndugu zangu, Mungu anawaleta kwenye maisha yetu. Hawaleti kwenye maisha yetu ili tuwaelezee kwa watu. Anawaleta kwenye maisha yetu kwa sababu anataka tuwasaidie. Anataka tuwasaidie. Anataka tuwasikilize. Kuna watu wanahitaji kusikilizwa basi. Ndugu zangu, nimalizie kwa kusema hivi. Masomo yetu ya leo yanatukumbusha ukweli huu muhimu sana, kwamba Mungu hakuchagui au Mungu hakuchagua watu kwa ajili ya heshima. Hapana, anawachagua watu kwa ajili ya huduma. Aliwachagua Waisraeli ili wawe baraka kwa mataifa mengine.
Sasa Yesu alipowaona watu waliokuwa wanateseka, alichofanya ni nini? Alituma wanafunzi wake. Tukumbuke hilo daima. Alituma wanafunzi wake, na sisi anatuchagua, na leo anatuchagua sisi, ananichagua mimi, anakuchagua wewe katika hali ulionayo, katika wito ulionao. Kwa hiyo swali ambalo kila mmoja wetu ninatamani alibebe au anatakiwa alibebe moyoni mwake leo, sio kwamba kwa nini mimi tena, lakini kwa nini Mungu amenichagua mimi? Kwa nini wewe? Kwa nini wewe? Kwa nini Mungu amekuchagua wewe? Na jibu ni hili, amekuchagua wewe ili uwe baraka kwa ajili ya wengine. Amekuchagua wewe ili uwe mwanga kwa ajili ya wengine. Amekuchagua wewe ili uwe sauti ya matumaini kwa watu waliokata tamaa. Amekuchagua wewe ili uwe mikono yao wale wanaoteseka. Uwe mikono ya wanaoteseka. Amekuchagua wewe ili kupitia wewe watu wengine waweze kumuona Kristo. Kupitia wewe watu wakutane na Kristo. Kwa hiyo kila asubuhi tunapoamka, badala ya kujiuliza kwamba leo nitapata nini, hebu jiulize swali hili. Jaribu kujiuliza swali hili kwamba leo Mungu anataka nimsaidie nani? Hebu jiulize swali hilo kwamba leo Mungu anataka nimtie nani moyo? Hebu jiulize, leo Mungu anataka nitume ujumbe gani wa upendo wake? Mungu anataka nitume ujumbe gani? Mungu anataka nimsaidie nani? Mungu anataka nimsikilize nani? Kwa sababu kila siku tutakapoanza kuishi namna hiyo, ndugu zangu, tutagundua kwamba kwa nini Mungu alituchagua. Ni hapo tutagundua. Utaona mabadiliko makubwa, na ndipo tutakapoweza kujibu swali hili ninalokuuliza leo, kwa nini wewe? Kwa sababu Mungu anachotaka, Mungu anataka kukutumia wewe kuwa jibu la dunia inayoteseka na kuhangaika. Mungu anataka kukutumia wewe kuwa jibu la watu wanaolia leo hii. Ndugu zangu wapendwa, tumwombe Mungu atujalie neema hii katika Dominika hii ya leo. Ninawatakia siku njema na Dominika njema na baraka zote za Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.